Someone carrying medicines be pulled out of the,
Sema fichua.
is being pulled out. Look at your screen.
Kuna dawa umebeba?
This medicine is carrying, which
Dawa ya nini?
Ni kinga.
Hebu lete dawa yako hii.
Mwonaji ameshaona.
is to guard him. The medicine is carrying, according to him, is to guard him.
Bwana mkubwa, unaingia na kitu kikubwa hivi kanisani. Hebu kilete bwana.
My young man, you're entering the church with such a big firearm.
Hebu pokea.
Can I receive it?
We shika, unaogopa nini?
Receive it. What are you fearing? Oh my God, it's an amulet.
Dunia ina mambo.
It's an amulet.
Amen.
It's an amulet.
Nahubiri mahubiri hayapenyi, kumbe mmebeba vizimba huku ndani.
The preachings are not penetrating to people because of that.
Yes.
Namna hii tunalogana.
How this design, we are bewitching each other.
Amen.
Look at your screen. It's an amulet.
I say, unaitwa nani?
What is your name?
Naitwa Hamisi Yusufu.
Unaitwa
Hamisi Yusufu.
It's called Hamisi Yusufu.
Hamisi Yusufu.
Ndio, ndio.
Hamisi, una siku 7 za kuishi.
Hamisi, you have 7 days to live.
Kuna mama namuona unagombana naye,
I see a woman, you have a conflict
Sana sana.
ni mama wa kambo.
with you, and that's your stepmother.
Kabisa ni kweli kweli.
Mnagombania shamba au ni mali?
Ni mali, babangu amerithisha mali lakini hataki nimiliki.
The conflict is because of the wealthy.
Baba yako amekurithisha mali, kwa hiyo mnaamua mpigane kwa vizimba
Babangu mzazi Mzee Yusufu.
The mother passed on.
sasa.
Hapana, kwa sababu unajua alinijaza miguu, tumbo unaona limevimba hili.
I mean, the father passed on. Now, the stepmother, they have a conflict with the stepmother.
Tumbo lako lina muda gani limekuwa hivi?
Lina mwezi wa 3 sasa hivi. Nahangaika tu.
Mwezi wa 3, umebaki siku 7. Nasema sasa huyu mama
Ndio, ndio.
nataka leo leo ili tumbo lako limrudie.
Oh, ungechapa chapa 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 chapa. Sema kibao kimegeuka. Sema kibao kimegeuka. Sema kibao geuka. Huyu ndiye mwonaji baba lao wa ngome ya Yesu Kimara Temboni, Dar es Salaam.
Sawa. Leta masikio yake. Mama wa kambo tumfanyeje jamani? Eh? Akate moto. Hauwezi kupigana na giza kwa kuingia gizani zaidi.
Amina baba.
Unapotaka kuishinda giza lazima upate nuru, ndio asili ya ushindi.
If you want to compete with darkness, you have to be with the light.
Na nuru ni Yesu Kristo mwenyewe.
The light is Jesus Christ himself.
Nasema nuru ni Bwana Yesu Kristo yeye mwenyewe.
The light is Jesus Christ himself.
Amina.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda, naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.